Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya raundi ya kwanza ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Ethiopia, ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CBE SA kutokea katika nchi ya Ethiopia, ambapo kwa matokeo ya jumla basi kwa upande mwingine timu itakwenda kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club ndiye mwakilishi pekee kutokea katika nchi ya Tanzania ambaye kwa sasa amebakia katika ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya Azam kuondoshwa na APR ya pale nchini Rwanda. Sasa watu wengi wanataka kufahamu klabu ya soka ya CBE SA ya Ethiopia ni klabu ya namna gani? Je, Yanga Sports Club atakutana na ugumu wa kiasi gani watakapokwenda kukabiliana na klabu ya soka CBE kutokea katika nchi ya Ethiopia? Sasa ngoja tukupe historia fupi kidogo kuhusiana na klabu hii, na mimi nitakuwa nimeweza kupata picha ni klabu ya namna gani ambayo Yanga Sports Club watakwenda kukabiliana nayo. Fahamu klabu ya soka ya CBE SA kutokea inatokea katika nchi ya Ethiopia, na klabu hii tunaona kwa upande mwingine ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya mambo makubwa katika ligi kuu ya nchini Ethiopia, ambapo msimu uliomalizika 2023-2024 waliweza kufanikiwa kubeba ubingwa wa ligi kuu ya nchini Ethiopia, ambapo walicheza mechi 30 wakishinda mechi 19, wakitoa sare mechi 7 na kupoteza mechi 4 tu. Walifunga mabao 57 na kuruhusu mabao 27. Waliweza kumaliza na alama 64 na kuweza kufanikiwa kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu CBE SA kirefu chake ni Commercial Bank of Ethiopia Sports Association. Kwa hiyo ni miongoni mwa klabu ambayo inasimamiwa na benki ya pale Ethiopia. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni klabu ambayo ina fedha nyingi na ni klabu ambayo imesajili wachezaji wazuri. Fahamu kwa upande mwingine klabu hii ilianzishwa mwaka 1982. Kwa sasa tangia ianzishwe ina miaka 42. Na klabu hii kwa upande mwingine msimu uliopita walibeba ubingwa kama tulivyokuambia wa ligi kuu ya pale nchini Ethiopia. Sasa watu wengi wanataka kufahamu historia ya klabu hii. Je, katika michuano ya CAF historia yake ikoje? Fahamu klabu ya soka CBE SA wamewahi kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika mara mbili, mwaka 2005 na mwaka 2010, na katika miaka hii yote ambayo wameshiriki walitolewa tu katika raundi ya kwanza, yani ile raundi ya kwanza ile ya awali ndipo ambapo walipotolewa wa CBE. Lakini kunako michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza CBE SA wanashiriki michuano hii mwaka huu 2024, na tunaona mechi yao ya kwanza kunako ligi ya mabingwa wamecheza dhidi ya soka klabu ya Villa, mchezo ambao kwa upande mwingine ulikuwa ni mchezo wa raundi ya awali, ambapo katika mechi mbili ambazo zilichezwa, mchezo wa kwanza ulichezwa Kampala Uganda, ambapo Soka Klabu Villa waliweza kufungwa mabao 2-1, lakini pale Ethiopia klabu ya soka CBE waliweza kulazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Villa kutokea pale nchini Uganda. Kwa hiyo wakaweza kufanikiwa kufuzu hatua ya raundi ya kwanza kwa mabao 3-2 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya AC Villa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club wao walicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vitalo kutokea katika nchi ya Burundi. Mechi ambazo zilichezwa Yanga Sports Club wote tumeshuhudia waliweza kufanikiwa kufunga mabao mengi. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza inaonyesha kwamba klabu ya soka CBE ya Ethiopia wanashiriki michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Yanga yeye tayari ana uzoefu kwa sababu ameshiriki msimu uliopita na ameweza kufika mpaka hatua ya robo finali na tumeona kiwango bora ambacho Yanga aliweza kuonyesha. Kwa hiyo Yanga tunaweza kusema kwamba wana mechi laini kidogo kwa sababu klabu ya CBE hawana uzoefu na michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu hiyo ndio historia ya kikosi cha timu ya soka ya CBE kutokea katika nchi ya Ethiopia. Sasa fahamu kwa upande mwingine mechi ya kwanza itachezwa tarehe 13 mpaka tarehe 15 Septemba, ambapo Yanga watakwenda kuichezea pale Ethiopia. Lakini mechi ya marudiano itakuja kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 20 ama tarehe 22 ya mwezi Septemba. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club wanaanzia ugenini alafu wanakuja kumalizia katika nchi ya Tanzania. Nini maoni, nini mtazamo mara baada ya kuifahamu historia ya CBE? Hebu comment katika comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.